Bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea matukio mbalimbali yanayoendelea mtaani bana. Bado tupo na tukio la mtoto wa RATIFA ambaye alikuwa anaumwa. Yule mtoto alikuwa anaumwa sana, lakini mwisho wa siku ilisemekana kuwa huyu mama ndiye aliyemroga, huyu mama ndiye aliyesababisha mpaka yule mtoto anaumwa na ugomvi ukatokea. Lakini by the way mama aliamua, alikutana na kipigo bana, alipigwa kama ngoma. Ila baada ya kile kipigo hatujui waliombana msamaha, na kama waliombana msamaha wamesameheana vipi, na katika msamaha wao je, mtoto amepona au hajapona? Sasa leo tumekuja kuongea naye mama bana. Mhusika mkuu ni huyu mama. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Habari ya majukumu?
Namshukuru Mungu.
Naona saizi kidogo uko fresh.
Sasa hivi napendeza tu.
Kipigo kimepungua lakini.
Kishapita hicho.
Mama Hasani, sisi bana, habari kuu iliyotuleta hapa ni issue ya mtoto. Issue ya mtoto na issue ya msamaha wa RATIFA. Mara mwisho masharti ilikuwa RATIFA akombe msamaha ndio umkabidhi mtoto, mtoto akiwa wa afya buheri. Vipi huo msamaha mmefikia wapi?
Juzi alikuja huyo RATIFA hapa nyumbani kwangu. Alivyokuja amekuja kwa upole tu. Mtu akija kwa upole na wewe inabidi uwe mpole. Basi nikamkaribisha ndani, akaniambia, akaanza kupiga magoti na kuanza kulia. Oh mamangu, naomba unisamee. Nikamwambia nikusamee, umenikosea nini? Oh mama, naomba unisamee kwa yale ambayo tuliofanyiana siku ile. Nikamwambia mimi sikukufanyia kitu chochote, ila wewe ndio uliyenifanyia, kwa sababu wewe ndio uliyenipiga na kunikunja na kutaka kuniua. Maana pale ulikuwa na nia ya kuniua. Kwa hiyo umekuja kwa lipi? Kwamba tuendelee au umekuja tena kunipiga? Tuendelee tena ngumi au umekuja tu kwa mambo gani? Oh mama, mimi nimekuja kukuomba msamaha, naomba unisamee mamangu. Sitaka tena nirudie. Mimi kibinadamu na Mungu nikamwambia sawa, mimi nimekusamehe. Sawa, nimekusamehe. Basi nenda kaendelee na shughuli zako. Kaendelee na maisha yako, nimekubariki, kafanye chochote, sijui unataka kuolewa, kila laheri, nenda kafanye. Kaendelee, yani kiujumla kaendelee na maisha yako. Oh mama, mimi naomba unisaidie basi unipe mtoto nika kae naye. Nikamwambia nisikilize, huyu mtoto unavyomuona hapa, nimetumia gharama zangu nyingi sana kumtibia, lakini mimi sitaki kujua kwamba gharama nimetumia kiasi gani au nimefanya. Na mimi nia na madhumuni mpaka wewe kunipiga mpaka kufikia huku ni kwa ajili ya huyu mtoto. Sasa mimi huyu mtoto hapa hatoki. Yaani huyu mtoto afanyeje hapa?
Atoki.
Hatoki. Na kama umekuja kuomba msamaha, mimi msamaha nimeshakusamehe. Hayo mengine unayoyataka wewe, mimi siyataki. Oh mama, si nini, naomba unisaidie tu, nisamee mamangu, naomba tu nimemisi mtoto wangu. Mimi mwenyewe nikakaa nikafikiria, nikaona unajua mama akisema kwamba amemisi mtoto, yawezekana kweli amemfanyeje? Kwa nani, pamoja na kujua kwamba RATIFA kusema eti anamisi mtoto wake, sidhani kama ni kweli. Maana ni mama ambaye hajali mtoto hata kidogo. Basi mama, nimemisi mtoto wangu, nikamwambia sawa, mchukue, ila ninakupa huyu mtoto kwa masharti 1, 2, 3. Ukishindwa hayo masharti, mtoto akinyenyua miguu yake akija huku peke, akija mwenyewe, humpati tena mtoto wangu. Humpati tena nani? Mjukuu wangu.
Mtoto.
Mtoto akinyenyua miguu akitoka kwa kwenu akaja hapa mwenyewe, mtoto wako huwezi kumpata tena. Na hivyo tumekaa, nikamwambia pamoja na hivyo, Jumapili kuna kikao. Hicho kikao baina yangu mimi, wewe mama yako na Hasani na mimi hapa. Kwa hiyo tutakuja tutakaa hapa, tutakuja kuongelea swala la nani? La huyu mjukuu wangu. Sitaki mjukuu wangu aingie kwenye familia nyingine.
Basi sawa. Lakini mama Hasani, lengo la masharti ni nini? Kwa nini masharti?
Nimefanya makusudi kuwapa masharti ili mjukuu wangu arudi. Sitaki mjukuu wangu aingie kwenye ile familia ya huyu mwanaume ambaye RATIFA anaenda kuolewa. Na ninajua atashindwa. Hawatayaweza.
Na kwa nini kama unajua masharti hata yaweza, kwa nini umeamua kuwapatia masharti?
Nimeamua hivyo ili kwa sababu kuepusha mwana mjukuu wangu asiende huko. Kwa sababu ningemkatalia angeona kama Mama kanikatalia. Na yale masharti nilivyompa yeye kasema sawa mama, mimi nayaweza. Basi kama atayaweza sawa, kama atashindwa yule mjukuu wala hataletwa na mtu yoyote. Atanyenyua miguu yake mwenyewe, utamuona anakuja hapa.
Kwa hiyo vipi, ni kweli umewasamehe?
Mimi nimewasamehe na Mungu ni Mungu na shahidi. Yaani sitaki kuweka kitu moyoni wala rohoni kwangu, nife nikiwa na amani. Hata nikifa kesho kesho kutwa, lakini niwe na amani ndani ya moyo wangu, nimemsamehe.
Hamna kisasi chochote?
Kama yeye kaja kuomba msamaha kiunafiki, yeye ni yeye, lakini kama mimi msamaha wangu umetoka moyoni.
Hamna kisasi chochote?
Sijajua sasa hapo mbeleni nitafanyaje, lakini mimi nimemsamehe.
Na jinsi RATIFA alivyokuja na jinsi ulivyomuona, kuna chochote labda kuna mabadiliko yote ulimuona kwamba huyu kihali amebadilika, sio yule RATIFA anayemfahamu mimi?
RATIFA mimi sidhani kama amebadilika, maana yake ni mnafiki.
Amebadilika.
Sidhani kama amebadilika. Yeye alivyokuja amekuja kiunyonge. Unajua hata malaika, hata mtu anaweza akajifanya ni malaika kumbe sio malaika.
Bana. Lakini ulipata ugumu kiasi gani mpaka ukaamua mpaka kuja kumsamehe RATIFA? Kuna ugumu wote ambao uliupata?
Kiukweli nilivyomuona niliumia sana. Nilitamani tena tuzishike. Lakini nikaona hapana, kwa sababu amekuja kiheri, basi ngoja niendelee kiheri. Lakini nilivyomuona moyo wangu kwanza ulipasuka, alafu nilijawa na hasira sana.
Kwa hiyo ulitamani tena mpigane?
Yaani nilitamani tena nimshike, manake ni mtu ambaye aliyenizalilisha. Yaani niliumia.
Kwa sababu mlikuwa wawili.
Tulikuwa wawili tu na tungezitandika vizuri tu humo ndani. Lakini kutokana na nilivyoangalia mjukuu wangu yuko pembeni na hivi, sitaki kumharibu mtoto kisaikolojia.
Lakini pale ambapo ulitamani mpigane, je, kingetokea uone kama angekuumiza zaidi?
Ndio tungejuana hapo hapo, kama angeniumiza, angeniua, potelea mbali.
Au ulikuwa umeshaandaa zana pale ndani kwamba naweza nikamfanya hivi?
Lakini ni kweli ulichoongea, nilikuwa nimeandaa kabisa kitu pale cha yaani angeleta tena leo, angeleta mambo yake. Aise, ningechukua ningembutua.
Kwa hiyo kumbe ilikuchukua ugumu sana mpaka kukubali msamaha wake.
Kwanza niliumia nilivyomuona, nilitamani, yani ni mtu unajua ukimwona adui yako alafu alishe kufanyia kitu ambacho kilikuzalilisha. Yaani unasikia hasira, nilisikia kama kifua kimejaa, yani nitamani nimshike. Lakini pamoja na hivyo akasema, nikimshika hapa anaweza akatokea mengine, hebu ngoja niachane naye.
Kwa hiyo hicho kikao ambacho kinaenda kukaa, kuna ajenda ni zipi? Labda
Ajenda ni kumuongelea mjukuu wangu.
ni mjukuu ndo anayesababisha yote. Lakini kwa jinsi ulivyoona na jinsi unavyoona mambo yanavyozidi kuendelea, utayari wa RATIFA upo kuweza kumwachia mtoto?
Wa nini? Kwa nini asimwachie? Ile ni damu yetu.
Kama akigoma,
Ile ni damu yetu.
kama ikitokea amegoma.
Basi tutajua tutafanyaje, yani tutatumia tena mbinu zingine.
Wakati huo RATIFA amefika kuja kuomba msamaha, Hasani yeye alikuwepo?
Hasani hayupo, mwanangu anaamka asubuhi anaenda kwenye shughuli zake, anaenda kujitafutia riziki. Ndio maana nikamwambia Jumapili mwanangu, japo ni siku ya kazi, lakini tenga huo muda basi ili tukae wote tujue tunafanyeje. Mamake mzazi RATIFA awepo na babake na mimi niwepo na mwanangu awepo, ili tujue tunajadilije. Nitatafuta na majirani wawili watatu nikae nao pale ili tuliongelee hili swala.
Bana sawa. Bana, kama umesamehe, japokuwa umesamehe kwa shingo upande inavyoonekana. Sisi hilo ndo la msingi lilotuleta hapa, lakini kuhusu afya ya mtoto
Mtoto yuko vizuri kabisa, yani vizuri kabisa, anacheza, anakula, yani haumwi hata useme hata unampa Panadol.
yuko vizuri. Na kwa hiyo hamna madawa yote ambayo umempatia RATIFA kwamba kafanya hivi.
Hakuna madawa yoyote, hapana. Mtoto yuko vizuri.
Bana mtazamaji, hii ndo taarifa iliyotuleta hapa, hii ndo habari tuliokuja kuifuata kwa mama yetu Mama Hasani. Amethibitisha kuwa mtoto saizi anaendelea vizuri, wa afya njema kabisa, anaishi vizuri na yuko sawa, japokuwa amemsamehe RATIFA, ila yeye mwenyewe anakuambia nilitamani nimpige, nilitamani turudiane, nilitamani nione nani mshindi tena, lakini mimi naamini yangekuwa mengine tena, ni mengine tungeyashuhudia. Mama Hasani, neno moja kwa watazamaji.
Nawapenda, nawapenda sana. Niombee tuendelee kuishi miaka mingi.
Asante mtazamaji, hiyo ni kauli ya mama yetu Mama Hasani. Anawapenda, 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 mumwombee aendelee kuishi miaka mingi, lakini amesahau kuwa mumwombee abadilike bana. Msisahau kuwa mama huyu bado kuna mambo fulani hivi anamsumbua. Sisi tutakusogezea karibu ni mambo gani. Endelea kufuatilia chaneli yetu. Asante.